Tunapenda uongelee kuhusu itikadi za Kiwahabi kuhusu Mungu, ile tauhidi, kwa sababu wao ndio wanasema huko katika tauhidi ya sawasawa, na sasa tunataka kuangalia kupitia vitabu na sio maneno na ushahidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, hawa vijana Shafi Ba Salim na mwenzake wa Masange TV leo hii wamekuja kujipapatua kwamba wanataka kuzungumzia itikadi za masalafi kwa ushahidi wa vitabu, na hii inaonyesha wazi kwamba sasa ishakuwa ni aibu kwao, kwa sababu kuna mengi washayazungumza huko nyuma kwa kuropoka tu maneno, hawakutoa ushahidi wowote. Kwa ishakuwa ni aibu kwao na watu wamelishuhudia hilo. Sasa leo wanajibabadua kwamba sasa wanataka kuonesha itikadi za Kiwahabi kwa ushahidi wa vitabu. Tunawakaribisha katika hilo na tunawapongeza, hiyo ndiyo njia ya sawasawa. Lakini angalizo, mtakapozungumzia itikadi za masalafi kwamba masalafi wanaitakidi hivi na hivi na hivi na hivi, mnatakiwa mlitoe hilo kwenye vitabu vyao wao wenyewe. Tumeelewana? Kwa ajili hiyo sasa mnatakiwa mwanzie nyuma kule mlikuanzia kule. Yale yote mliyoyazungumza mkanayasibisha na Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, mnatakiwa kuanzia sasa muanze upya muyazungumze kwa ushahidi wa vitabu vyake mwenyewe. Kama vile mfano mlisema Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah alianza kuwakufurisha Waislamu na mengineyo. Kwa hiyo muanze kuyazungumza, kuyaonesha haya kwenye vitabu vyake. Mtaweza? Haya, karibuni sasa katika hilo. Kama vile ambavyo alhamdulillah sisi ndio tunavyofanya. Tulipomzungumzia Khamenei na Al-Khomeini, hawa mashia, tumezungumza kwa mujibu wa ushahidi wa vitabu vyao. Hawa ambao mnawatetea nyinyi, tumebainisha itikadi zao za ukafiri kupitia vitabu vyao, namna wanavyowatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujarusha maneno, tumeelewana? Kwa na nyinyi mtakiwa mfanye hivyo. Kijana huyu anamwambia shekhe wake Shafi Ba Salim, tuelezee itikadi za Kiwahabi kupitia vitabu na ushahidi na sio maneno. Safi kabisa. Hapo umepatia kijana. Lakini kumbuka angalizo ambalo nimelitoa kwamba vitabu mtakavyovitoa kwamba hii ni itikadi ya Kiwahabi, sharti mnatakiwa muhilo mulitoe kwenye vitabu vyao. Halafu sisi tutakuja kukujibuni na kuwawekeni sawa kwamba hicho mnachodai kwamba ni itikadi ya Kiwahabi, mbona ndiyo itikadi ya Qur'ani na Sunna? Mbona ndio itikadi ya maswahaba? Mbona ndio itikadi ya maulama waliotangulia? Kwa hiyo hao nao ni mawahabi pia, insha Allahu taala. Tumefurahi kusikia hivyo kwamba unataka kuzungumza kwa ushahidi.
Tunapenda uongelee kuhusu itikadi za Kiwahabi kuhusu Mungu, ile tauhidi, kwa sababu wao ndio wanasema huko katika tauhidi ya sawasawa, na sasa tunataka kuangalia kupitia vitabu na sio maneno na ushahidi.
Lakini cha ajabu ni kwamba mwanzoni kabisa tu tayari kijana huyo mropokaji Shafi Ba Salim ashaanza kukoroga mambo, kashaanza kuyakoroga mambo kuonesha kwamba ni kijana ambaye ni mropokaji, hana maarifa.
Alipokuwa akianza kujibu na kuanza kutoa maelezo sasa katika utangulizi wake kwamba sasa ndio anaanza kuizungumzia itikadi za Kiwahabi kama mnavyowaita, akaanza kulizungumzia neno alwahabia. Yeye mwenyewe akataja kabisa kwa Kiarabu akasema alwahabia ni nisba wananasibishwa na Muhammad bin Abdul Wahhab.
Alwahabia, kwanza tukianza, alwahabia ni nisba wananasibishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Kisha baada ya maelezo hayo akajaribu sasa kuwapinga watu wanaosema kwamba nyinyi masufi na mashia na wengineo mnakosea mnapodai kwamba eti alwahabia ni kunasibishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab, mwakosea kwa sababu Al-Wahhab ni jina la Allah tabaraka wa taala. Kwa sawasawa ni kuwa hamjatunasibisha sisi na Muhammad, bali mtakuwa mmetunasibisha na Allah kwamba ni wafuasi wa Allah ambaye ni Al-Wahhab. Kijana huyu akajaribu kuwakosoa eti alafu akafanya talbisi za kipumbavu akasema kwamba Wahabi sio jina la Allah, Wahabi sio jina la Allah, bali Allah anaitwa Al-Wahhab, Al-Wahhab.
Kuna baadhi ya watu huwa wanajaribu kuleta ubaranganya, wanasema kwamba nyinyi mnatuita mawahabi, Wahabi ni jina la Mungu. Kwanza tusaisha hapo, Mwenyezi Mungu haitwi Wahabi. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Wahhab.
Angalieni alivyokuwa anafanya talbisi za kijinga wala haula wala quwwata illa billah. Hili tutakuja kuliweka sawa hapo mbele, lakini sisi tunasema kwamba wako sahihi wale wanaokukosoweni nyinyi mnapodai kwamba Al-Wahabia ni nisba, ni kunasibishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hiyo ni nisba ya kimakosa, bali sawa sawa ni kama walivyosema kwamba Al-Wahabia ni nisbatun ila Al-Wahhabi, ni kunasibishwa na Al-Wahhab. Na maana yake nini? Al-Wahabia tafsiri yake halisi hasa ni wafuasi wa Allah Al-Wahhab. Hii ndio sawa sawa. Hilo tutakuja kuliweka sawa hapo mbele. Sasa huyu kijana akajaribu kutaka kujitetea kwamba wao wako sawa katika hilo kwa kujaribu kuoanisha na nisba za wafuasi wa madhehebu ya maimamu wanne, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahumullahu ta'ala, kwamba hata ukiangalia nisba za maimamu hao wanne ni hivyo. Akatoa maelezo ambayo aliyatoa hapo akiwa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba hata hizo madhehebu nne au wafuasi wa madhehebu hayo manne pia utakuta kwamba hawakunasibishwa kwenye jina la moja kwa moja la huyo imamu, isipokuwa imamu mmoja tu, alimamu Malik rahimahullah, ndio wafuasi wake wameitwa Malikia, yani wafuasi wa Imamu Malik. Lakini Imamu Shafi'i wafuasi wake wameitwa Shafi'ia, na hali ya kuwa Shafi'i si jina lake, bali ni jina la nani? La mmoja katika babu zake. Hal kadhalika Alimamu Ahmad ibn Hanbal, Hanbal ni jina la babu yake, lakini wafuasi wake wameitwa Hanabila. Kadhalika Imamu Abu Hanifa, Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Hii Abu Hanifa hii ni kunia, si jina lake. Jina lake ni Nu'man, lakini wafuasi wake wameitwa Hanafia kwa kunasibisha na kunia yake Abu Hanifa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa hizi nisba ndiyo sawa na hii ya Alwahabia.
Sio Wahabi, la, Mwenyezi Mungu haitwi Wahabi, anaitwa Al-Wahhab. Sasa wasema ingekuwa hii ni nisba, yani ni kutunasibisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, si ilibidi mtuite Muhammadia
ili iwe fai kufaa nisba
iwe nisba, kwa sababu mathalan wafuasi wa Ahmad bin Hanbal wanaitwa Hanabila. Sasa wafuasi wa Abu Hanifa huitwa Hanafia, wafuasi wa Al-Imam Malik huitwa Malikia. Kwanza nafikiri hapa haya hizi nisba za wafuasi wa madhehebu manne haya, ukiziangalia tu kiharaka haraka, hata pasi na kuzama sana katika lugha, wafuasi walionasibishwa na jina mubashara la imamu wao ni wafuasi wa Imam Malik peke yake. Ndio wanasibishwa na Malik, na yeye aitwa hivyo Malik. Lakini wengine waliobaki, mathalan sisi Shafiia, imamu wetu haitwi Shafi. Shafi sio jina lake, ni jina la babu yake huko wangapi, si wanne si watano. Yeye aitwa Muhammad bin Idris. Yeye aitwa na Muhammad bin Idris kadha kadha bin Shafi. Ni babu yake, fikiri wanne si watatu wangapi huyo. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo pia hata sisi Shafiia hatujanasibishwa na jina la imamu mubasharatan, tumenasibishwa na jina la babu yake. Aya, mathalan wafuasi wa hawa Hanabila, Imam Ahmad anaitwa Ahmad, haitwa Hanbal, anaitwa Ahmad bin Hanbal. Kwa hii nisba kwa jina la babake Hanabila ni nisba kwa Hanbal. Hanbal yeye haitwa Hanbal, yeye haitwa Ahmad bin Hanbal. Hivyo hivyo Abu Hanifa, Abu Hanifa jina lake si Abu Hanifa, yeye jina lake aitwa nani? Yuitwa Nu'man bin Thabit bin Zuta. Tena hata hii nisba haipo kwenye yeyote, si jina lake wala babake wala babu yake, Nu'man bin Thabit bin Zuta. Abu Hanifa hii ni kunia yake. Kuna kitu huitwa kunia katika lugha. Kunia ni jina linaloanza na abu au na ummu. Kuna kunia, kuna laqab. Laqabu tuseme ni nickname. Laqab ni nickname, lakini kunia ni jina linaloanza na abu, Abu Muhammad mathalan, Abu Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Qasim, hicho kunia. Kwa hivyo hii nisba ya wafuasi wa alimamu Abu Hanifa, hii ni kunia yake, si jina lake wala babake wala babu yake, huitwa Hanafia. Kwa hivyo yaonyesha kwamba hakuna ubaya watu kunasibishwa na jina la imamu wao au jina la baba au wababu wa imamu. Huyu imamu wetu, imamu wao Mawahabi aitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hivyo ndo wanasibishwa na Wahabia, aiyo.
wanaitwa Mawahabi.
Nisba kwa kwa kiongozi wao ndio mujaddidi wao taban.
kiongozi wao, mujaddidi,
Angalieni alivyokuwa hajitambui huyu kijana, na anajaribu kufanya talbisi za kipumbavu na talbisi za kijinga. Tunasema sasa kwamba kufananisha baina ya nisba ya Alwahabia na nisba ya Ashafiia au Alhanabila au Alhanafia, sawa, ni kufananisha vitu visivyofanana. Qiyasun ma'a alfariq ni qiyasun fasidu, qiyasun fasidu al-i'tibar, ni kipimo ambacho kimefisidika na kimeharibika. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema jina Abu Hanifa, Abu Hanifa hii ni kunia, na hili ni jina ambalo kwamba analitumia, anaweza kulitumia nani? Analitumia mwanadamu, kiumbe. Abu Hanifa ni jina la kiumbe.
Ndio maana imefaa kujinasibisha nalo, au ndio maana wafuasi wake wameitwa, Alhanafiya. Bado ni jina la kiumbe Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, bado ni jina la kiumbe Nu'man ibn Thabit, anaitwa Nu'man ibn Thabit au anaitwa Abu Hanifa, ni jina lake yeye kiumbe. Kadhalika Alhanabila, kunasibishwa na Hanbal, hili ni jina la nani? La babu yake nani? Babu yake Imamu Ahmad, ambalo ni jina la kiumbe. Na kadhalika al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Ash-Shafi'i ni jina la babu yake Imam Shafi, ambalo ni jina la kiumbe. Ama ukija kwenye Al-Wahabiyya, Al-Wahabiyya, tumeelewana? Halafu acha kufanya talbisi za kijinga, tumeelewana? Hapa hatuzungumzii lugha ya Kiswahili. Mawahabi, mawahabi, hii ni lugha ya Kiswahili, haipimwi katika lugha ya Kiarabu, tumeelewana? Kwa hiyo na ndio maana Waarabu wenyewe, hata hao masufi wenyewe wa Kiarabu wanasema Al-Wahabiyya, hawasemi kama wanavyosema Waswahili bwana. Kwa hiyo ni ujinga unaoufanya kufanya talbisi kwamba eti Wahabi sio jina la Allah, unaegemea kwenye Kiswahili. Wewe ni msomi wa vipi bwana? Halafu unajigonga wakati huo huo unatamka jina hili kwa Kiarabu, unasema Al-Wahabiyya, Al-Wahabiyya, unatamka hivyo, lakini unakuja kwenye Kiswahili unasema Wahabi sio jina la Allah. Subhanallah, una matatizo ya akili wewe kijana. Kwa hiyo tukija kwenye Al-Wahabiyya, je, ni nisba ya nani? Al-Wahabiyya nisba ya nani? Kwa mujibu wa kipimo sahihi kabisa cha lugha ya Kiarabu, Al-Wahabiyatu ni nisbatun ila Al-Wahabi, ni kunasibishwa kwenye jina la Al-Wahabi, kwa sababu hiki ndio Kiarabu bwana, na hizi ndio kanuni za Kiarabu. Usilete Kiswahili hapa. Kiswahili hakina nafasi katika jambo hili. Sasa ni nani aliyekwambia kwamba inafaa kwa kiumbe kuitwa jina Al-Wahhab ili sasa ije aje anasibishiwe jina Al-Wahabia? Kwa sababu Muhammad haitwi Al-Wahhab. Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala jina lake ni Muhammad. Kwa kama ilikuwa mnataka kunasibisha na Sheikh Muhammad, ilikuwa mseme Muhammadiyya, ndio ingekuwa sawa eti. Lakini ukweli ni kwamba mmekwenda kuchukua jina la Allah Al-Wahhab, ndio mkanasibisha na hiki kikundi cha kisalafi. Hii ndio sawa sawa na ndio ukweli huo, haupingiki bwana. Kwa hiyo sawa sawa kwa mujibu wa vipimo vya lugha, ukisema alwahabiyatu ni nisbatun ila alwahabi, ni kunasibishwa na jina Alwahhab, Allah tabaraka wa taala mwenye jina Alwahhab. Kwa tafsiri yake inakuwa mkisema alwahabia, tafsiri yake ya sawasawa ni wafuasi wa Allah, wafuasi wa Alwahhab. Na mmepatia katika hilo kwamba Ahlu Sunna as-salafiyun mnaoita mawahabi kweli hawa ndio wafuasi wa Allah, wa hum ahlullahi wa khassatuh. Naam, hawa mnaoita mawahabi ndio watu wa Allah na ndio wafuasi wa Allah wenye kuyashika mafunzo ya Allah kikweli. Kwa hiyo ilipokuwa kwamba haifai kwa kiumbe kuitwa Al-Wahhab, tayari ishakuwa ni dalili tosha kwamba mliposema Al-Wahabia Maana yake ni kuwanasibisha watu hawa kwa Allah, kwa sababu hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na haya ameyathibitisha shekhe wenu, mwanachuoni wenu wa Azharu Sharif, sawa, Ahmadu Tayyib ameyathibitisha hayo. Mkaneni pia shekhe wenu maelezo haya ameyathibitisha, ameyaandika Muhammad Arafa kwenye mtandao wake kwamba ni maneno aliyozungumza mwanachuoni wenu huyo wa Azharu Sharif tarehe 18 mwezi wa Aprili mwaka 2022. Sawa. Shekhe wenu anasema anna isma alwahabi, sawa, tawajudun fi kathirin min almawadhi'i fi alqur'ani, hakika jina alwahhab lina upatikanaji, limepatikana au limetajwa katika sehemu nyingi katika sehemu za Qur'an. Fahuwa min asma'illahi alhusna, hilo ni katika majina ya Allah, ni miongoni mwa majina ya Allah matukufu mazuri. Akaendelea Ahmad Tayyib akasema anna alwahhaba ata'un biduni muqabilin fahuwa la yattasifu bihi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno alwahhab maana yake ni mwingi wa kutoa, ni mtoaji pasina muqabil, yani mtoaji ambaye hasubiri, hatoi kwa sababu naye apewe. Ndio alwahhab. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo hasifiki nayo isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wala yajuzu shar'an, kaendelea shekhe wenu akasema, na wala haifai kisheria itlaqu ismi alwahabi ala albashari, kuliachilia na kulitumia jina alwahabi kwa kiumbe, haifai kumwita kiumbe wahabi kwamba anta wahhab, haifai. Kwa hiyo alwahhab ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama jina alwahhab ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mnasemaje kwamba alwahabiyatu kwa mujibu wa vipimo vya kilugha hasa vya kikweli kwamba ni kunasibisha na Muhammad? Hii ni akili ya sawasawa au ni matope haya? Watu wa bid'a bwana, mnapokuwa mnatetea mambo yenu, wakati mwingine mnakuwa akili zimewatoka, mnakuwa kama vichaa, kama wenda wazimu. Na ndio maana Shekhe Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali Al-Husaini Al-Maghribi rahimahullahu ta'ala akazungumza maneno mazuri kabisa, akasema nasabu ila al-Wahhabi khaira ibadihi ya habadha nasabi ila al-Wahhabi Allahu antaqahum bihaqqin wadihin wa hum ahali firyatin wa kidhabin. Huo ndio ukweli. Anasema hao watu wa bid'a, masufi hao na mashia, wamewanasibisha na jina la Al-Wahhab, wabora katika viumbe wa Allah, ambao ndio hao mnawaita mawahabi. Ya habadha nasabi ila al-Wahhabi, uzuri ulioje kunasibishwa kwetu sisi au kunasibishwa kwangu na jina la Al-Wahhabi, safi kabisa. Allahu antaqahum bihaqqin wadhihin, Allah amewatamkisha hao watu wa bid'a haki iliyokuwa wazi kabisa. Wa hum ahali firyatin wa kidhabi, hali ya kuwa wao ni watu wazushi waongo kweli kweli. Akrim biha min firqatin salafiyatin salakat mahajjata sunnatin wa kitabi, uzuri ulioje kabisa wa kundi hili la kisalafi ambalo kwamba limepita katika mwangaza kwenye njia ya sunna za Bwana Mtume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya allati qasada an-nabiy biqawlihi hiya ma alayhi ana hiya ma alayhi ana wa kullu sihabi. Na kikundi hiki cha kisalafi mnachoita kikundi cha kiwahabi ndicho ambacho amekikusudia Bwana Mtume kwenye kauli yake ile kwenye hadithi ya al-iftiraq, kwamba watu wa sawasawa ni wale watakaokuwa juu ya ile nilionayo mimi na masahaba zangu. Ndio hao hao mawahabi, hao ndio ahlu sunnati wal jamaa.
Sawa. Qad ghadha ubada alquburi wa rahatahum tauhiduna lillahi duna tahabi. Naam, imewachukiza kweli kweli wenye kuabudu makaburi na makundi yao tauhidi yetu ile ya safi kabisa ya kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Mmechukizwa kweli kweli, mkajikuta mnakurupuka sasa, mnawanasibisha watu wa haki, mkadhani mwawatukana, kumbe mnawanasibisha kwenye jina la Allah tabaraka wa taala. Kwa huo ndio ukweli bwana, kwamba alwahabiyatu haiwezekani hata siku moja kwa mujibu wa vipimo vya lugha ya Kiarabu iwe ni eti ni kunasibisha na Muhammad. Wapi na wapi? Muhammad haitwi Alwahhab. Muhammad ni Muhammad bwana. Jina Alwahhab ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kuitwa nalo kiumbe yeyote katika viumbe wa Allah, ni sifa yake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alwahabiyatu sawasawa ni kunasibishwa, yani ni wafuasi wa Allah Alwahhab. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.